Ni katika shule ya wavulana ya Muvuti ambapo mamia wanawake kutoka Pastorate ya Iveti eneo la Machakos walijumuika katika kongamano la wanawake. Akizungumza katika hafla hii, Reverend Salome Ndeti ambaye alisoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Esther sura ya 4, akisema lengo kuu la mkutano huo lilikuwa kuhimiza kina mama kumgeukia na kumtazama Mungu, kwani ndani yake kuna neema tele.
Lengo kuu ni wamama kutazama na kumtazamia Mungu, maana kutoka kwa Mungu kuna nehema iliyo kuu, nehema ambayo itatutosha. Licha ya wakina mama kuwa na udhaifu mwingi, Mungu wetu mwaka huu amenena nasi ya kwamba kuna nehema ambayo itatutosha na tunaweza kuinuka kutoka katika shida zetu na Mungu wetu atatubariki.
Na wamama wanapochukua hiyo neno na kuiweka katika maisha yao, utaona ya kwamba itaweza kuwasaidia, maana wataweza kushinda zile changamoto ambazo wanakutana nazo kila siku na kila wakati.
Kwa upande wake mwakilishi wa pastorate hiyo Reverend Canon David Chengo akisema mkutano huo umekuwa manufaa makubwa kwa wanawake waliohudhuria, akisema ikiwa watafuatilia mafunzo waliopata katika kongamano hilo wataweza kunufaika katika familia na kwenye jamii kwa ujumla.
Wanawake wamepata nguvu kwa ajili ya hiyo neema, na bila shaka wameelezewa vizuri. Nilisikiza na nikaona wakifuatilia yale ambao wamefunzwa itawasaidia katika familia zao, katika vijiji ambapo wametoka na katika community zote zile ambao wametoka, itawasaidia.
Kile ambacho nimeobserve siku ya leo, nimeona attendance ya wanawake wamekuja kwa wingi sana. Attendance imekuwa juu.
Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Machakos, Daktari Susan Musyoka, akiwahimiza kina mama kujiunga na vikundi mbalimbali pamoja na mashirika kujiwezesha kama ABC Empowerment Sacco ili kujitegemea wao wenyewe.
Tuko na sacco ya ABC ambayo tunahimizwa sana tuwe members, ndio sisi kama kina mama tuwe economically empowered, ndio tuweze kufanya mambo yetu bila kutegemea wanaume wakati wote. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana mafundisho ambayo tumefunzwa leo.
Ikiwa ni kongamano lililoandaliwa katika shule ya wavulana Muvuti, mwalimu mkuu wa shule hiyo akiwahimiza wazazi kushirikiana pamoja na walimu ili kuhakikisha nidhamu ya wanafunzi ambayo imedidimia inadumishwa.
Wakati tumetuma mtoto nyumbani, tunaomba wazazi mtusaidie, shika mtoto pande yako na mimi mwalimu nishike mtoto pande yangu. Ndio nikikwambia huyu mtoto alifanya hivi na hivi na hivi, usikane kwanza, kwa sababu hujasaidia mtoto.
Isaac Musyoka, Undugu TV.